La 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 la.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni katika mfululizo huu wa kipindi ambacho tutakuwa tukizungumzia sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kipindi hichi kitabeba anwani inayosema sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafunzo na mazingatio. Ndugu zangu watazamaji, sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imejaa lulu na vito ambavyo sisi Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, kama tutaisoma sira hii kwa mazingatio, basi maisha yetu katika mgongo huu wa ardhi yatabadilika. Tumeamua kuchagua somo hili au anwani hii kwa sababu jamii sasa hivi ambayo tunaishi nayo katika zama tulizonazo inahitaji kwa kiwango kikubwa sana kupata ruwaza njema, kupata ufumbuzi wa changamoto na matatizo ambayo inakabiliana nayo. Kila mtu anakuja na nadharia yake, anakuja na falsafa yake, anakuja na mafundisho yake, jinsi gani ambavyo sisi kama umma tunaweza kutatua matatizo na changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Kwa kusoma na kujifunza kwa mazingatio maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii itatupa mafunzo mengi ya kuangalia jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kama kiongozi wetu, kama kiigizo wetu, alivyoweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zilijitokeza katika maisha yake na jinsi gani ambavyo aliweza kuzishinda zile changamoto. Kupitia mafunzo ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaweza tukaibua utatuzi wa matatizo katika zama tulizonazo. Maisha ambayo sasa hivi tunaishi ni maisha ambayo yanakabiliwa na changamoto nyingi. Inawezekana ikawa hizi changamoto tulizonazo hazifanani sana na zile ambazo alikabiliana nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukweli ni kwamba misingi ya utatuzi wa matatizo aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo hiyo misingi ambayo kama sisi tutaitumia katika maisha yetu ya kila siku tutapata ufumbuzi wa matatizo ambayo tunakabiliana nayo. Ndugu zangu Waislamu na wote ambao mnanitazama, mara nyingi sana wataalamu wa mambo ya kihistoria wanapokuwa wanaandika vitabu vya historia, wanapokuwa wanachambua historia na biography za watu mbalimbali ambao walitangulia huko nyuma, malengo yao si kuelezea tu historia za watu wale, lakini malengo yao ni kutengeneza ruwaza ambayo watu wanaweza kufaidika na jinsi gani wale watu walivyoishi katika maisha yao.
Na ukiangalia vitabu vya historia na vitabu vya biography za watu, utakuta watu wameandika kumbukumbu zao, watu wengine wamewaandikia historia zao kwa lengo la kuendeleza yale mafunzo ambayo wale watu maarufu, wanasiasa, watu wa michezo, viongozi, wavumbuzi, wataalamu, watu wote hao waweze zile kumbukumbu zao ziweze kuhifadhiwa, ziweze kufaidisha vizazi vijavyo. Sisi ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kuwa na kumbukumbu njema ya mtu yoyote katika mgongo huu wa ardhi zaidi ya kumbukumbu ya maisha ya kipenzi chetu, kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa bahati nzuri sana, biography ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeandikwa na imehifadhiwa na imefanyiwa utafiti na imesafishwa na imeondolewa maneno yote na mambo yote ambayo hayanasibiani nayo yamewekwa nje, imetufikia sisi ikiwa ni safi kabisa. Biography hii imeandikwa katika vitabu mbalimbali vya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni utajiri mkubwa na hii ni hazina kubwa ya umma wa Kiislamu. Kupitia kipindi hichi cha sira, mafunzo na mazingatio, tunatoa wito kwa kila yule ambaye ni mwanachuoni wa Kiislamu, kwa kila yule ambaye ni shekhe, kwa kila yule ambaye ni dai ya mlinganiaji katika Uislamu, kwa kila yule ambaye ni mwalimu anayefundisha. Ni muhimu sana yote tunayofundisha yawe tunayaegemezea katika maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na jinsi gani ambavyo waliyaendea matatizo na changamoto walizokabiliana nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha jambo katika maisha isipokuwa lilitolea maelekezo na ufafanuzi. Ni jukumu la kipindi hichi, tunajua ni kazi kubwa kufafanua maisha yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu wanachuoni wameandika vitabu kwa vitabu, mujalladat kwa mujalladat zinazohusiana na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako ambao wameandika maisha yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kila siku, kuanzia anavyoamka asubuhi mpaka anavyoenda kulala alikuwa akifanya nini. Wapo walioandika vitu kama hivyo. Lengo la kipindi hichi ni kutoa mwangaza baadhi ya kabasat, nuru chache ambazo tunaweza tukazipata katika matukio yale. Ndugu zangu watazamaji, kipindi chetu kitakuwa ni tofauti na vipindi vilivyozoeleka ambavyo vinaelezea sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sardan kama simulizi. Sisi tutakuwa na utaratibu mwingine katika uendeshaji wa kipindi. Sisi tutaangalia matukio muhimu ambayo yametokea katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutasimama katika mafunzo na mazingatio na durus ambazo tunazipata katika matukio yale. Tutajaribu kadri ya uwezo wetu kutojiingiza katika kuleta sira nzima kwa kila kipengele, isipokuwa tutachagua maeneo ambayo tunahisi yana umuhimu, pamoja na kuwa sira yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muhimu, lakini maeneo ambayo tunaita kwamba ni marahil au ni segment, vipande ambavyo vimekuwa vinaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo utaratibu wetu katika kipindi hichi kuelezea sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itazingatia zaidi, ndugu yangu mtazamaji, na matukio muhimu ambayo kwa dhana yangu mimi ambaye naleta kipindi hichi kwamba ni matukio muhimu ambayo yanaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu watazamaji, tunazungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna tofauti kidogo na inaweza ikamchanganya mtu kwamba tunaposema sira tunakusudia nini? Na je, sira ina utofauti gani na historia? Je, hapa tunazungumzia historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au tunazungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Historia kwa maana ya tarikh ni neno pana ambalo linakusanya mambo yote yanayohusiana na matukio yaliyomtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni kumtokea kabla ya kuzaliwa kwake, iwe ni kumtokea baada ya kuzaliwa kwake, yawe yametokea baada ya kifo chake. Haya yote yanaitwa historia. Lakini sira ni sehemu katika historia. Sira ni juz min at-tarikh, Ni sehemu katika historia. Sira, tukisema tunazungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunazungumzia kuanzia pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa au kabla kidogo ya kuzaliwa kwake na matukio muhimu yaliyojitokeza, lakini hasa ni pale alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, makuzi yake, utoto wake ulikuwaje, ujana wake ulikuwaje, na mpaka anaingia katika masuala ya ndoa, ndoa zake zilikuwaje, mpaka wahi unamteremkia, maisha yake yalibadilika vipi baada ya wahi, matatizo gani yaliyojitokeza, mapambano na maudhi aliyoyapata kutoka kwa mushirikina wa Maka baada ya kutangaza dawa yake, lakini vile vile jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha maswahaba zake kuhama kwenda Ethiopia, na baada ya hapo kuhama kwenda Madina, na yeye mwenyewe kuhama kwenda Madina, na jinsi gani ambavyo aliweza kupokelewa katika mji wa Madina, jinsi gani alivyoweza kuandika mkataba au kitu kinachoitwa wathiqa au katiba au dustur katika mji wa Madina ambao ulihifadhi haki za raia wote na wakazi wote wa Madina, vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivipiganwa na watu tofauti tofauti, lakini vile vile kuangalia jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeneza dawa kwa makabila mengine, mataifa mengine. Almuhim, tunazungumzia miaka 23 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia alivyopewa wahi mpaka alivyofariki, lakini vile vile tunazungumzia miaka 40 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangia alivyozaliwa mpaka alivyopewa wahi. Hivi ni vipengele ambavyo tutasimama ndani yake. Katika safari hii ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuwa na vituo hivyo, na ni vituo vikubwa. Tutakachokuwa tukisimama katika kituo, tutaangalia durus, mafunzo na mazingatio ambayo tunayapata katika safari yetu. Ni matumaini yangu ndugu zangu watazamaji kwamba safari yetu hii tutapata faida nyingi sana zinazohusiana na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida hizo si kuzielewa tu na kuzifahamu na kusema mashaallah tumepata elimu nzuri, la hasha, sio lengo la kipindi. Lengo kubwa la kipindi, ndugu yangu mtazamaji, ni jinsi gani tunaweza tukaingiza mafunzo hayo tunayoyapata mimi na wewe kupitia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu ya kila siku. Wallahi, kama lengo hilo litatimia, hiyo ndio azma ya sisi wenye kuandaa kipindi hiki. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi yako ndugu yangu mtazamaji, kwamba wakati tukifuatilia kipindi hichi tuweke nia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini pili kupata mafunzo kutoka kwa kiongozi wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini tatu, ndugu yangu mtazamaji, haya mafunzo tunayapata kutoka kwa kipenzi wetu na kiongozi wetu tutayaingiza vipi katika matendo yetu ya kila siku, katika kila sekta ya maisha ya mwanadamu, kuanzia utoto, ujana, utu uzima, amani, matatizo, furaha, huzuni, matatizo yote tutayapata ndani ya simulizi hizi au maelezo haya ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tutazingatia mambo hayo matatu ambayo nimeyazungumza, ndugu yangu mtazamaji, al-ikhlas, kwamba tumtakasie nia Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba sisi tunasikiliza kipindi hichi, tunasoma kipindi hichi kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pili, kujinufaisha na elimu yenye manufaa. Lakini tatu, ndugu yangu mtazamaji, kujaribu kadri tuwezavyo kuingiza yale mafunzo tunayoyapata kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu ya kila siku. Kama kweli kipindi hichi kitaweza kufikia lengo hilo, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii itakuwa ni taufiki kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu watazamaji, lengo la kipindi chetu, jina la kipindi chetu, mlolongo utakavyokuwa katika kipindi chetu nimeuelezea katika utangulizi huu wangu ambao nimeutoa kwenu, ili wakati tunakwenda pamoja tuwe tunaelewa kile ambacho tunakikusudia katika kipindi hichi. Na hususan ndugu zangu ambaye ni walinganiaji na maduati, kuna umuhimu mkubwa sana, si kusoma kutoka kwangu, mimi sina elimu kubwa kuliko wengi ambao mnanitazama, lakini kubadilisha utaratibu wetu wa usomaji wa vitabu hususan katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuibadilisha kwa maana kuibua mafunzo muhimu ambayo tunaweza tukayapata kutoka katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba mataifa mengi duniani sasa hivi yanahangaika sana kuandika vitabu vya historia, yanahangaika sana kuandika vitabu vya viongozi wao waliotangulia, kwamba jinsi gani waliishi maisha yao, waliwezaje kuihamisha jamii yao kutoka katika hali iliyokuwepo mpaka kufikia katika hali ya maendeleo. Lengo na makusudio ni kuweza kudumisha fikra zao, kudumisha elimu zao, kudumisha mitazamo yao na kuwafanya kwamba ni watu ambao ndio marejeo katika mambo yote ambayo yanakabiliana na jamii hiyo. Sisi Waislamu hatuna marejeo mengine. Hatuna marejeo kwa wanasiasa, hatuna marejeo kwa wavumbuzi, hatuna marejeo kwa watafiti. Hizi kama yatakuwepo ni marejeo, lakini yana mapungufu makubwa. Sisi marejeo yetu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na alhamdulillah kwa neema ya Uislamu na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, sira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam imehifadhiwa katika vitabu kadhaa. Imehifadhiwa kwanza katika vifua na vichwa vya wanachuoni wengi wa Kiislamu, na wameweza kuandika yale ambayo wameyahifadhi na wameyarithi ndani ya vitabu. Kwa hiyo ni sira au ni maisha yaliyolindwa, yaliyohifadhiwa na ambayo hayana nyongeza ya aina yoyote. Mule ndani tutakuta kila kitu. Kwa hiyo sisi itoshe kujifaharisha kwamba tunaye Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunayo maisha yake yameandikwa katika vitabu mbalimbali, tunayo mafunzo yake yakiwa hai. Basi kama tutachukua, tuchukue kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tumeamua kuzungumzia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au sira? Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, tunapopata mafunzo ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale mafunzo yanatuthibitisha sisi imani zetu, yanatupa nguvu na yanatupa msimamo. Unaweza ukajikuta wewe kama Muislamu katika zama tulizonazo umetokezewa na changamoto au na adha kubwa, lakini unapokuja kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba walishawahi kutokezewa na adha hizo na jinsi gani ambavyo waliweza kuzivumilia, hii inakupa msimamo, inakupa ithbat kwamba hili jambo kumbe si geni, hili jambo lilikushawatokezea viumbe bora kabisa ambao waliwahi kanyaga mgongo wa ardhi, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Inakuliwaza kwamba haya matatizo kumbe sio ya kwetu peke yetu, haya matatizo yalikwisha watokezea waja wema waliotangulia. Kwa hiyo jambo la mwanzo inakupa wewe ithbat, inakupa yaqini ya yale ambayo yanakusibu, na vile vile inakuwa inakuliwaza. Ndugu zangu watazamaji, hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini tumeamua kuzungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, durus, mafunzo na mazingatio. Sababu ya kwanza, ili iweze kutupa msimamo sisi kama Waislamu kwamba haya ambayo tunaona kwamba labda yanajitokeza sasa hivi, matatizo, changamoto, yalishatokea masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalishamtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama alishamtokea, alitatua vipi? Alifenyeje? Haya ni mafunzo ambayo yanatupa sisi ithbat na yaqini na kuwa na msimamo na kutokata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapendwa watazamaji, insha Allah katika kipindi kijacho tutaendelea kuangalia kwa nini tumeamua kuzungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuangalia umuhimu wa sisi kama Waislamu kujifunza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeshazungumza sababu moja, insha Allah kipindi kinachokuja tutaelezea sababu zingine zilizobakia tatu, ili tuweze kupata sababu nne kwa nini sisi Waislamu tunatakiwa tujifunze sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni masomo na mazingatio katika maisha yetu ya kila siku. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.